Na imani utakuwa uliona ile video ambayo ikionyesha basi ambalo linasadikiwa kuwa ni la Simba likirudi kinyumenyume kwa umbali mrefu, huku maneno ya mitandaoni yakidaiwa ya kwamba inaelezwa lilifanywa vile kwa mujibu labda wa masharti maalum ya mambo mengine ambayo yalikuwa yakihisiwa kuwa ya kishirikina. Sasa video imesambaa sana mtandaoni na imepata nafasi kwa wadau wengi wakihoji kwa nini imefanyika hivi, na kama ni kweli ni klabu ya Simba ndo wamefanya hivi, ni kweli watakuwa wamefanya kwa sababu ya hayo mambo ambayo yanahisiwa kishirikina ama ni kwa sababu zipi? Hayo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wamehoji sana mitandaoni na kujadili. Muda huu Ayo TV na millardayo.com inakutanisha na kamanda wa polisi Ramadhani Ngazi ambaye ni wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, ambaye anatufafanulia zaidi kuhusiana na clip video hiyo ambayo imesambaa, na kwa mujibu pia wa sheria za usalama barabarani zinasemaje kuhusiana na hayo. Eti kamanda?
Niliwaambia wenzenu sisi hatujui ni basi la timu gani, lakini kufuatia taarifa hiyo tutaanzisha uchunguzi au tumeanzisha uchunguzi kubaini dereva wa gari aliyorudi kinyumenyume kwa mwendo kwa umbali mrefu.
Ndio.
Endapo itakuja kubainika amefanya hivyo kwa makusudi au kwa nia ya kuwabughudhi watumiaji wengine wa barabara, na kama hapakuwepo na ulazima wote wa kufanya hivyo, basi sheria zetu zinaweza za usalama barabarani zinaweza zikatumika kumchukulia hatua kwa kutumia barabara zetu, barabara ya umma vibaya, public road vibaya.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sheria ya usalama barabarani iko wazi kabisa kwamba unapotumia barabara ya umma hakikisha kwamba unafanya matumizi mazuri na sio kuhatarisha maisha ya watumiaji wengine au mali zao. Kwa hiyo nikawaambia tutafanya uchunguzi kwenye hilo, na itakapobainika basi hatua za kisheria dhidi ya dereva aliyoendesha gari hiyo ambayo inaonekana kwenye video clip inayozunguka atachukuliwa hatua, huweza ni gari la klabu ya mchezo au la mtu binafsi au mtumiaji yote yule wa barabara.
Ndio. Ndio.
Sheria iko wazi kabisa. Wote tunapotumia barabara zetu tuzingatie sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea kwenye barabara zetu.
Okay, na adhabu zake kwa mujibu wa sheria zinasemaje?
Nilisoma kifungu cha 63 ambacho ndo kinatoa adhabu kwa dereva yote ambaye atafanya kitendo kama hicho na akashtakiwa mahakamani na mahakama ikamtia hatiani baada ya kupatikana ushahidi, sasa akapewa adhabu ya faini isiyopungua 50,000.
Ndio. Bila kifungo, bila kupokonywa leseni, bila chochote.
Ya mahakama itaangalia sasa ushahidi uliopo na mazingira mazima ya kesi ambayo itapelekwa mbele ya mahakama. Kama mahakama itaona ipo lazima kufungia kwa ushahidi ambao utapatikana, basi atafanya hivyo, au kama itaamua kumfunga gerezani bila faini, mahakama pia inayo discretion, ina hiari ya kufanya hivyo.
Sawa kamanda, labda kwa mujibu wa sheria na taratibu ni umbali gani ambao mtu anaruhusiwa kurudisha gari nyuma kama vile ambavyo ilifanyika?
Nimesema tunaangalia mazingira. Kama mazingira yanaruhusu na ipo lazima kufanya hivyo kwa umbali wowote, labda unashambuliwa na huko mbele ukizidi kwenda unaweza ukapata mashambulizi zaidi, kwa nini usirudi nyuma kwa nia ya kuokoa maisha yako au ya watu wengine?
Ndio.
Lakini nimesema kama hakuna ulazima wala dharura yoyote ya kufanya hivyo, hata kurudi mita chache, hata kurudi mita chache, kwa sababu unahatarisha maisha ya wenzako na hakuna umuhimu wa kufanya hivyo, utashtakiwa. Kwa hiyo tuache wachunguzi na wapelelezi washauriwa wakamilishe, then watakuja na majibu mazingira gani yalifanya gari hilo lirudi nyuma.
Okay.
Je, ilipokaguliwa labda gia za kwenda mbele zimegoma, au kuna kitu ambacho kimelazimisha kufanya hivyo? Lakini kama alifanya vile kwa makusudi na kwa nia ya kubuguza watu wengine na kuwafanya watu wengine wasitumie barabara ile ya umma vizuri, atashtakiwa.
Ukiachana na kamanda, pia huyu hapa ni mwanasheria Hamza Jabili ambaye yeye pia anatufafanulia zaidi sheria namna ambavyo inaeleza kuhusiana na matukio namna hii ama tukio la namna hii ambalo limetokea na kuhusishwa na gari ya klabu ya Simba.
Kwa Majina naitwa Wakili Hamza Jabir kutoka Avis Legal. Nitumie fursa hii kuweza kushare na ndugu zangu wa Tanzania issue ambayo imetrend leo kwenye mitandao ya kijamii kuhusu dereva wa Simba akiendesha gari kinyume nyume. Watanzania wanatakiwa waelewe tu kwamba Tanzania kuna sheria ambazo zinaongoza jinsi gani ya watu kuendesha magari, na njia zinaonekana tu vizuri kwamba kuna watu wanaoenda ninaweza kusema upande wa kulia, kuna watu wanaenda upande wa kushoto, lakini kuna one way, kuna two ways. Lakini ukiangalia barabara inajieleza tu wazi kwa watu wanaweza kuangalia. Mimi niseme tu sheria zetu za Tanzania, ukiangalia sheria ya makosa, ukiangalia sheria ya kanuni ya adhabu, sura namba 16, ukiangalia kifungu cha 233 kiko wazi tu kwamba mtu ambaye anaendesha gari kwa uzembe, maanake ule unasema ni uzembe ule, maanake ni kwamba mtu huyu amefanya kosa. Lakini ukiangalia sheria hiyo hiyo unasoma pamoja na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20, mtu namna hiyo anayefanya kosa kama hilo, maana yake ni kwamba anaenda jela miaka 2. Nafikiri hii ndio sheria yetu. Hapa ni uzembe na kupuuza sheria zilizowekwa kwa mamlaka ya sheria ambayo inaongoza barabara zetu za Tanzania. Kwa hali ya kawaida, ndugu zangu wa Tanzania, nitumie fursa hii mimi kama wakili kuweza kuwaambia ndugu zangu, especially madereva na wale watu wanaoendesha vyombo vya moto, kwamba hizi barabara ziko wazi, zinaonekana kwamba kama mtu anaenda upande huu anatakiwa aende upande huu, kama mtu anaenda upande huu anaenda upande huu. Sasa mtu anavyorudi kinyume nyume, maana yake nini? Ni rahisi kuconfuse watu wengine na kusababisha ajali. Nafikiri kama polisi walivyosema, watafanya uchunguzi wao, wataweza kuweza kujiridhisha kilichotokea, lakini hili ni kosa kisheria na huyu anatakiwa achukuliwe adhabu kali sana ili iwe mfano kwa watu wengine.